Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu waumini, leo insha Allah kama tulivyoahidi tutaangazia watu ambao Allah hatowaangalia siku ya Kiyama. Katika darsa ya mwisho tulioangazia watu ambao Mwenyezi Mungu hatawasemesha, hatazungumza nao, alladhina la yukallimuhumullahu yawma alqiyama, wale ambao Allah hatawasemesha wala hatazungumza nao. Kwa nini? Kwa sababu ya Mwenyezi Mungu namna alivyowakasirikia na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Mwanadamu saa zingine kama mtu amekuchosha, akikusemesha umwambia don't even talk to me, sitaki maneno yako. Sasa kuna wale ambao Mwenyezi Mungu kando na kutowasemesha, pia kuna kundi la watu alladhina la yanzuru Allahu ilaihim yawm alqiyama, wale ambao Allah hatowaangalia siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu hatawaangalia hawa. Sasa min babil faida, ulama wamekuwa ni wenye kueleza ni nini inakusudiwa alladhina la yukallimuhum Allah na ni nini inakusudiwa alladhina la yanzuru Allahu ilaihim yawm alqiyama. Tunaposema hawa Mwenyezi Mungu hatawasemesha, hatazungumza nao siku ya Kiyama, yamaanisha nini? Na tunaposema haulai la yanzuru Allahu ilaihim yawm alqiyama, Mwenyezi Mungu hatawaangalia, yamaanisha nini? Ulama wamechukua maslak mbili, wamechukua mwongozo mbili. Mwongozo wa kwanza ni vile vile ilivyokuja, bimaana Mwenyezi Mungu hatowasemesha, hata nena nao, hatazungumza nao. Na hii ni jambo zito. Mwenyezi Mungu akisema sitaki kuzungumza na wewe, bimaana una nani mwingine kando na Allah? Siku ya Kiyama ukienda, Allah hataki kukusemesha. Na ikiwa pia tuitaichukua ala dhahirihi, walladhina la yanzuru Allahu ilaihim yawm alqiyama, bimaana Mwenyezi Mungu hatakuwa ni wenye kuangalia, sitaki kuwaona, watoeni mbele yangu. Hadha amru thaqil. Maslaki ya pili ambao ulama wamechukua, wameeleza wakasema, alladhina la yanzuru Allahu ilaihim yawm alqiyama, wale ambao Mwenyezi Mungu hatawaangalia siku ya Kiyama, inakusudiwa alladhina la yukallimuhum Allahu wa la yanzuru Allahu ilaihim yawm alqiyama, wale ambao Mwenyezi Mungu hatawasemesha, hatawaangalia. Wakaichukua maana nyingine, wakasema Mwenyezi Mungu atawasemesha na Mwenyezi Mungu atawaangalia, lakini kile kinachokusudia kwamba Mwenyezi Mungu hatawasemesha ama hatawaangalia, bimaana Mwenyezi Mungu akiwaangalia hatawaangalia na macho ya huruma, na Mwenyezi Mungu atawasemesha, lakini hatawasemesha kwa maneno ya huruma, waliyadhu billah. Sasa ukikutana na Mwenyezi Mungu amekukasirikia na hasira yake pia, wakutana naye hana rahma na wewe, hana huruma na wewe. Malakum ghairullah, una nani kando na Allah? Kwa hivyo kivyo vote, sawaan Mwenyezi Mungu hakusemeshi moja kwa moja, au sawaan Mwenyezi Mungu atakusemesha lakini hatakusemesha kwa huruma, au Mwenyezi Mungu hatakuwa ni mwenye kutaka kukuona, kukuangalia siku ya Kiyama, au maana nyingine Mwenyezi Mungu atakuangalia lakini hatakuangalia kwa macho ya huruma. Either way you're losing. Sijui kama tuelewana. Sawaan maana iwe ni hii ama ni ile, kivovote si jambo ambalo wataka kukutana na Mwenyezi Mungu hataki kukusemesha, ama yakusemesha hakusemeshi kwa rahma. Si jambo wepesi. Mwenyezi Mungu hataki kukuangalia, au bimaana atakuwa yakuona lakini atakuwa ni mwenye kukuangalia lakini hakuangalii na jicho la rahma. Hiyo yote ni nzito. Kwa hivyo either way, ikiwa maana ni ala dhahirihi au maana iwe muawwal kwamba bimaana ni rahma, yote ni hatari. Ama mwaonaje? Either way you're losing. Kwa hivyo nimeweza kukusanya idadi ama kundi la watu 10 ambao Mwenyezi Mungu hatowaangalia siku ya Kiyama. Sawaan Mwenyezi Mungu atasema watoe mbele yangu sitaki kuwaona, au sawaan Mwenyezi Mungu awaangalie lakini hatawaangalia kwa jicho la huruma, atawaangalia kwa jicho la hasira. Iwe maana ni hii ama ni ile, kivovote yote ni hatari. Kwa muda huu nitaeleza idadi ya watu 10 ambao Mwenyezi Mungu hatowaangalia siku ya Kiyama. Mtu wa kwanza nitakaotajia al-ajuz azania, mwanamke ambaye ni mtu mzima, lakini mwanamke huyu Yuazini. Kwa ushahidi wa maneno Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika hadith alladhi akhrajahu at-Tabarani fi al-Mu'jam al-Kabir wa sahahahu al-Albani fi silsilati as-sahiha, asema sallallahu alayhi wasallam, anayetusimulia hadithi ni Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yanzuru Allahu yawm al-qiyamah ila ash-shaykh az-zani wala ila al-ajuz az-zaniya, Mwenyezi Mungu hatamwangalia siku ya Kiyama mtu mzima aliyepata umri. Na ulama wamekuwa ni wenye kuulizana, sheikh, mtu ataitwa sheikh wakati gani kwa lugha ya Kiarabu? Sheikh kwa lugha leo ina maana nyingi zaidi, hutumika mathalan kwa mtu msomi wa dini ataitwa sheikh fulani, imamu wa msikiti ataitwa sheikh fulani. Kwa lugha nyingine, katika njia nyingine sheikh inayotumika kama ni mkubwa wa kabila, wanaita sheikhul qabila, mkubwa wa kabila, yani kiongozi. Hata kama si mtu mzima, hata kama yule kijana msomi ataitwa sheikh kwa sababu ni msomi, ataitwa sheikh kwa sababu ni kiongozi. Lugha nyingine inayotumika sasa bimaana sheikh ni mfanye biashara, ni mfanye biashara ama mtu mwenye mali. Utasikia Sheikh mathalan Bajabir, Salim Bajabir rahmatullah alayhi, alikuwa akiitwa Sheikh bimaana mfanyi biashara, na pia alikuwa mtu mzima, Mwenyezi Mungu amrahamu. Kwa hivyo haya ni katika mambo ambayo jina Sheikh linatumika, lakini linalokusudiwa katika hadithi hii ni istilah ya lugha, asli ya lugha, na nikawatajia shairi katika darsa iliyotangulia, zaamtani sheikhan walastu bishaykhin innama ash-shaykhu man yadubu dabiba. Kuna mwanamume mmoja ambaye alikuwa katika sehemu, binti mmoja akamwambia ya Sheikh. Yule mzee akakasirika akamwambia, waniita Sheikh mimi mtu mzima? Hebu unionavyo mimi nimezeeka, mimi ni kijana bado niko sawa. Innama sheikhu man yadubu dabiba, Sheikh ni yule aliyeshika bakora, mtu aliyezeeka, mtu ambaye utaona mgongo wake inhana, mgongo umeinama na yuenda taratibu, huyo ndo Sheikh. Mimi niko sawa, mimi bado niko poa. Kwa hivyo hii inayokusudiwa Sheikh Azani au al-ajuz azania ni mtu mzima, hasa katika watu ambao Mwenyezi Mungu hatawaangalia siku ya Kiyama. Wa kwanza naotajia al-ajuz azania ni mwanamke ajuz, bimaana mwanamke aliyezeeka, lakini huu mwanamke ana tabia mbaya ya kuzini. Mwanamke ambaye ashapita miaka 40 yuelekea 50, mwanamke ambaye ameanza kupata mvi, lakini huu mwanamke bado ana tabia mbaya ya kufungulia maguu yake mwanamume ambaye Allah hajamruhusu. Hasa huyu Allah hatataka kumwona siku ya Kiyama. La yanzuru Allahu ilayhim yawm alqiyama, Allah hataki kuwaona watu kama hao. Kwa hivyo sinfu ya kwanza al-ajuza zania. Kundi la pili ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatataka kuwaangalia siku ya Kiyama kwa hasira, kwa ghadhabu, imma sitaki kuwaona au hata kuwa ni mwenye kuwaona, kuwaangalia kwa macho ya huruma. Wakikutana na Allah, Mwenyezi Mungu ana hasira na wao. Kundi la pili ni mtu ambaye aliyeweza kuchukua kisichokuwa chake. Ameshindana na mtu, hii ni yangu, hii ni yangu, hii ni yangu, akasema wallahi hii ni yangu, mimi naapa. Basi akaachiwa, umeapa, basi chukua, na ile halisi yake. Akatumia jina la Mwenyezi Mungu kudai kisichokuwa chake, akapewa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa ushahidi wa hadith wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alladhi akhrajahu Ahmad fi musnadihi wa Abu Ya'la, hadith wa sahahahu al-Albani fi sahih at-targhib wa at-tarhib. Man iqtata'a au man iqtata'a biyaminihi dhulman ma laysa lah, aliyechukua kisichokuwa chake akatumia jina la Mwenyezi Mungu kuapa ili aachiwe. Hasa asema Rasul sallallahu Abu Musa radhiyallahu anhu, na hadith sahih fi Musnad Imam Ahmad, ikhtasama rajulani ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam fi ardhin, watu wawili walikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuleta mashtaka, na kila mmoja yuadai ardhi hii ni yangu, na mwingine anasema ardhi hii ni yangu, hii ploti ni yangu, na mwingine anasema hii ploti ni yangu.
Faja'ala yaminu ahaduhuma fadajja al-akhar, yule wa kwanza akaruka akasema, wallahi ni yangu hii ardhi, na kuapia Mtume wa Mwenyezi Mungu, wallahi ni yangu hii ploti hii ni yangu. Fadajja al-akhar, yule wa pili akashtuka, wa hapa ni yako, idhan yadhhabu ardhi, basi ameapa, basi ardhi yangu mimi imenitoka kwa mikono yangu. Wa hapa ni yako kwa uongo, kisichokuwa chako. Faqala innahu iqtata'aha biyaminihi dhulman kana mimman la yanzuru Allahu in huwa, ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema, in huwa iqtata'aha biyaminihi dhulman, ikiwa huyu amechukua hiyo ardhi akatumia kiapo cha uongo akachukua kisichokuwa chake akapewa, basi kana mimman la yanzuru Allahu ilayhi yawm al-qiyamah wala yuzakkihi walahum adhabun akhir walahum adhabun alim. Ar-Rasul akamwambia usishangae ikiwa ameapa akatumia kiapo na jina la Allah kudai kisichokuwa chake, wallahi ni yangu, ili hali si yake, basi usishangae huyu ikiwa hiyo ndo hali yake, basi huyu atakuwa miongoni mwa wale ambao Allah hatataka kuwaona siku ya Kiyama. Mtu achukua kisichokuwa chake na yotumia jina nani? Allah. Laiti ingekuwa Mwenyezi Mungu hataki kumwangalia, wala yuzakihi, Mwenyezi Mungu hamtakasi. Bimaana Mwenyezi Mungu asipokusafisha siku ya Kiyama utasafishwa na moto wa Jahannam. Walahu adhabun alim, na atapata adhabu alimun, adhabu ya uchungu, kwa sababu ya hii moja, ametumia jina ya Allah kudai kisichokuwa chake akaachiwa. Sawa na achiwe asiachiwe, lakini he's taking what is not rightfully his by using the name of wallahi ni yangu hii, waliyadhu billah. Huyu Allah hatomwangalia siku ya Kiyama, hataki kumwona. Wangapi huyo? Wa pili. Kundi la tatu ni mfanyabiashara ambaye apenda kutumia jina ya Allah katika kuuza vitu vyake, sawa ni ukweli, sawa ni uongo. Wallahi wallahi mimi nauza kwani chukua, wallahi wala, yani a'udhu billah. Mwenyezi Mungu amekuwa hana heshima mbele ya macho yake, yutumia jina ya Allah ovyo ovyo katika kuuza bidhaa yake kwa haki, kisha ikaendelea ikaendelea mpaka sasa akawa yuauza kwa uongo. Wauza simu, wewe mwambie amenunua kwa 20,000, mimi nakuuzia kwa 22,000, 2,000 ndio faida yangu. Naweza kuwa ni ukweli, that's enough. Wauza simu kwa 20,000, umenunua kwa 20,000, wauza kwa 2,000, wauza kwa 22,000, 2,000 ni faida. Wallahi mimi nanunua kwa 20,000, wewe nifanyie 22. Kwa nini wape kwa mambo hata kama ni ukweli? Ar-Rasul amekataa. Kisha huyu kwa sababu ya kutumia kiapo katika mambo ya sawa ya ukweli katika biashara yake, ikamsukuma mpaka ikafika wakati akaona akitumia jina Allah mambo yanaenda, akaanza kutumia uongo. Wallahi simu hii mimi nanunua kwa 25,000, mimi niuzie kwa nakuuzia kwa 27,000, 2,000 ndo yangu, ili hali amenunua kwa 20. So kule kuapa kwa ukweli katika kuuza bidhaa yake ikamsukuma ikamsukuma mpaka akaanza kuapa kwa uongo na mali yake yanunuliwa kwa sababu yawapia watu. Wallahi ni hivi, waliyadhu billah. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amemwonya mtu kama huyu, kama ilivyokuja pia katika hadith akhrajahu at-Tabarani fi al-Mu'jam al-Kabir wa hasanahu al-Albani fi sahih al-Jami'. Asema ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam kumwangazia mtu huyu watatu, an Ismata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam thalathatun la yanzuru Allahu ilayhim ghada, watu watatu Mwenyezi Mungu kesho hatawaangalia. Mmoja akataja katika hao, wa rajulun ittakhadha al-aymana bida'atan yahlifu fi kulli haqqin wa batil. La ilaha illa Allah. Ni mtu ambaye aliyetumia kiapo katika kusukuma bidhaa zake, sawaan iwe bidhaa kiapo ameitumia kwa ukweli na kwa uongo, kila kitu, wallahi ni hivi, wallahi ni hivi, mengine ni ukweli, mengine ni uongo. Huyu Allah hatotaka kumwona siku ya Kiyama. Kwa nini? Umemtumia Allah kwa mambo ya duka yako ili mambo yaende, umesahau aliyekupa hiyo mali ni nani? Yeye.
Wallahu khairur raziqin, na katika khairi ya riziki umepata kutoka kwake, na kila alichokuandikia ndo utapata, uende juu ushuke chini, uende kulia uende kushoto, kila utakachofanya hautapita vile Mwenyezi Mungu alivyokuandikia. Sasa kwa nini jina ya Allah waitumia katika kila njia? Sinfu ya nne au kundi la nne ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatozungumza nao siku ya Kiyama ni mwanamume ambaye anayemwingilia mke wake kinyume na maumbile. Bimaana mwanamume ambaye anayemwingilia mke wake katika tupu ya nyuma au sehemu ya choo. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema kama ilivyokuja katika hadith ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadith akhrajahu Tirmidhi wa sahahahu al-Albani, asema sallallahu alayhi wasallam, hadith Ibn Abbas radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la yanzuru Allahu ila rajulin ata imra'atan fi duburiha, Mwenyezi Mungu hamwangalii mwanamme ambaye aliyemwingilia mwanamke katika sehemu yake ya nyuma. Mwenyezi Mungu hamwangalii siku ya Kiyama. Hii ikiwa amezini. Je, ikiwa ni mke wake? Is it ni hafifu kidogo kama ni mke wake? La, bado hukumu ni moja. Kwa ushahidi wa hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu na hadith akhrajahu an-Nasa'i wal Bayhaqi fi Sunan al-Kubra wa sahahahu al-Albani fi silsilati as-sahiha, asema ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, la yanzuru Allahu ila rajulin ya'ti imra'atahu fi duburiha. Sasa hii hadithi imekuja mansusan kwa mtu, si ya kwamba amezini na mwanamke, amemwingilia mke wake. La yanzuru Allahu ila rajulin, Mwenyezi Mungu hamwangalii mwanamume ambaye siku ya Kiyama, bimaana hamwangalii mwanamume ambaye yati, hupenda kuingilia mraatahu, mke wake, halali yake, fi duburiha, katika sehemu ya nyuma, sehemu ya choo ya nyuma. Mwenyezi Mungu hataki kumwona mtu kama huyu siku ya Kiyama. Kwa hivyo haijalishi huu mwanamke awe ni halali ama awe ni wa haramu. La hapa nitoe tambihi. Mwenyezi Mungu aliposema nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum, wake zenu ni shamba, ingieni kwa shamba kwa njia ambayo mnayotaka. Haimaanishi kwamba umwingilie katika sehemu ya nyuma. Lazima tufahamu kwa nini aya hii ilishuka. Masahaba walipofanya hijra, walipoingia katika mji wa Madina, wengine wakawa wakiingilia wake zao, wengine huingilia kwa mbele na wengine huingilia kama vile farasi anapompandia farasi ama mbwa anapompandia mbwa, mnyama anapompandia mnyama, mbuzi anapompandia mbuzi, kwa nyuma. Bimaana Mayahudi wakasema hawatapata watoto, na wakipata watoto watapata watoto wagonjwa ambao maumbile yao iko tofauti. Mayahudi wa Madina wakaanza hii kampeni mpaka Waislamu wakaogopa, Muhajirin wakaogopa. Ndio maana siku Allah alipojalia mtoto wa kwanza aliyepatikana katika miongoni mwa Muhajirin alipendwa sana na watu walifurahia walipomwona kwamba yuko salama. Nayo ilikuwa ni mtoto wa Zubair radhiallahu anhu na Asma binti Abi Bakr Siddiq, Abdullah ibn Zubair radhiallahu anhu, mtoto wa kwanza aliyezaliwa miongoni mwa familia Muhajirin katika mji wa Madina, na alitoka akiwa sawa, kinyume na vile Mayahudi walivyokuwa kidai. Allah akawaambia masahaba na yuatuambia sisi, nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum, wake zenu ni kama shamba zenu, kujeni ingilieni shamba zenu namna mnavyotaka. Namna mnavyotaka haimaanishi kumwingilia katika sehemu ya choo. Iweje mwanamke au mwanamme aifasiri aya hii, si Allah amesema tufanye? La, Allah hajasema hivyo, waliyadhu billah. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun, mwamsingizia Mwenyezi Mungu mambo ambayo hajayafanya. Na mwanamke yote ambaye anailazimishwa na mume wake aingiliwe sehemu ya nyuma, mwanamke huyo ana haki kwenda kwa kadhi aseme ndoa hii sitaki, na huyo mwanamme ataachishwa na mwanamme atoke. Na nasiha kwa mwanamke yote anayemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, usiwahi kukubali, usiwahi kukubali mume wako akuingilie katika sehemu ya choo, usiwahi kukubali. Kuna laana na kuna watu ambao Allah hatotaka kuangalia siku ya Kiyama.
Akikwambia nitakuacha, mwambie niache, mwambie niache. Na wallahi hautaachika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ila Mwenyezi Mungu atakupa badala bora. Kitu chochote ukiacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Allah will give you better. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, man taraka shay'an liwajhi Allah awadahu Allahu khairan min. Hii hadithi kama waumini tuiweke mbele ya macho yetu katika kila hatua. Ipi? Hadithi inayosema ukiacha kitu kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu atakupa badala iliyokuwa bora. Usiogope kuacha kwa ajili ya Allah. Maisha yako usiogope kuacha kwa ajili ya Allah. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu katika sifa zake ni ashakuru. Mwenyezi Mungu ana sifa ya kushukuru. Mja wangu, umeachana na hii kwa ajili yangu, njoo nitakupa bora zaidi. Allah ni ashakur. Mwenyezi Mungu yashukuru waja wake. Sasa siku ukiacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wallahi Mwenyezi Mungu atakupa. Kitu inahitajika ni mambo mawili, yaqeen na subra. Kuwa na yaqeen kwamba Allah ndo atakupa bora, na kuwa na subra, Mwenyezi Mungu ataleta kheri yake. Ama ikiwa kuna mtu amefanya mambo haya, amtubie Mwenyezi Mungu, aache, aache, aache. Na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa hikma. Mambo haya Mwenyezi Mungu hajatukataza ila kwa maslaha yetu, ila kwa maslaha yetu. Mtu wangapi huyo? Wanne, sio? Mtu wa tano ambaye Allah hatazungumza nao siku ya Kiyama, waliyadhu billah. Hadith pia akhrajahu Tirmidhi wa sahahahu al-Albani. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam atueleza mtu kama ilivyokuja katika hadithi ya Ibn Abbas pia, la yanzuru Allahu ila rajulin ata rajulan, waliyadhu billah. La yanzuru Allahu ila rajulin ata rajulan fi duburi. Mwenyezi Mungu hamwangalii siku ya Kiyama mwanamume yoyote aliyemwingilia mwanamume mwenzake, bimaana fi'l qaumi Lut, tendo ya qaumi Lut, Mwenyezi Mungu hawaangalii, waliyadhu billah. Katika madhambi makubwa mwanadamu aweza kukutana nayo mbele ya Allah, ukakutana na Mwenyezi Mungu amekukasirikia, ukakutana na Allah ana hasira na wewe, mpaka Mwenyezi Mungu hataki kukuona, au Mwenyezi Mungu hata kuangalia kwa macho ya huruma. Ni siku tupu yako ikiingia kwa mwili ya mwanamume mwenzako, hao wana ghadhabu mbele ya Allah, ila anayetubia Mwenyezi Mungu atamtubia. Hakuna dhambi ambaye Allah hasamehi. Anayemtubia Mwenyezi Mungu Allah atampokea. Lakini mtu afe katika hali hii akutane na Allah, kuna mengi ambaye yanamsubiri, na katika miongoni mwa mazito yanayomsubiri atakutana na Allah siku ya Kiyama amemkasirikia. Bali Rasul sallallahu alaihi wasallam katika hadithi asema, la yanzuru Allahu ila rajulin ata rajulan, Mwenyezi Mungu hamwangalii mwanamume ambaye amemwingilia mwanamume mwenzake. Waliyadhu billah, waliyadhu billah. Mazito haya. Aina ya sita, na hii ni onyo, kwa sababu wanadamu sisi ni wezi wa fadla. Wezi wa fadla bimaana kuna watu ukiwafanyia kitu chochote hawashukuru. Nataka niwape kaida ambayo itawasaidia katika maisha yenu. Wewe unapofanyia mtu khairi, kuna sharti yatakana ipatikane ili hiyo khairi ikufae mbele ya Mwenyezi Mungu. Fanya kwa ajili ya Allah, sivyo? Na mtu anapokufanyia khairi au mtu unapomfanyia mtu khairi, hutakikani kungojea akulipe naye tit for tat, hautakani kungojea. Ama pia hata atambue, hata aseme, hata akushukuru, you are not supposed to wait for that. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Sasa wewe kama mu'min, hii iwe sifa yako. Na Waswahili washatufundisha tenda wema nenda zako, usiwahi kungojea shukrani, ni aibu, aibu. Angalieni hali ya Nabillahi Musa alayhi salam. Alikuwa na uzito, njaa, dhiki, akaona wasichana wawili wateseka, akaenda akawa ni mwenye kuwasaidia. Thumma tawalla ila dhill, akaenda chini ya kivuli.
Hakungojea asante wala nini, ile shida yake akasema rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Hii ndo mwongozo wa Qur'ani na hivi ndo walivyokuwa mitume Mwenyezi Mungu. Ever in your life, fanya khairi hata asante usingoje. Hii ni upande wako kwa yule mwenye kutenda. Sawa unamfanyia khairi ni ndugu yako, ni mzazi wako, ni mme wako, ni mke wako, ni mtoto wako, fanya, nenda zako. Hasa tuje kwa yule aliyetendewa, na yeye pia aliyefanyiwa khairi, huyu mtu lazima awe na sifa ya kushukuru, lazima awe na sifa ya kushukuru. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala amefungamanisha shukrani pamoja na viumbe wake. Katika watu Allah asema watakana washukuru ni wazazi wako, anishkur li waliwalidain. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ukiwa umepata khairi na sababu ni mtu fulani, usema mimi Mungu ndo amenipa, kwani huwa amenisaidia vipi? Si Allah amemtumia huyo khairi ikapitia kwa mikono yake? Kweli uongo? Kwani manna wasalwa bado yashuka? Hakuna manna wasalwa, haijashuka kutoka mbinguni, imepitia kwa mkono wa mja Mwenyezi Mungu. Ndipo Rasul akasema man la yashkuri nnas la yashkurillah, asiyejua kushukuru wanadamu hajui kumshukuru nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hii ni two principles tukiwa nao. Huyu mwenye kutenda yafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hungoje hata shukrani. Ni mtoto wako, ni mke wako, ni nini, hata hungoje shukrani, fanya nenda zako. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Sisi hatungojei mtulipe, hata pia kusikia asante kutoka kwako, we not even waiting for that. Hatukufanya kwa ajili ya hiyo, japokuwa huyu kumshukuru ni lazima. Na huyu aliyetendewa wema katika khair atakana afanye ni kwamba atakana shukuru wema aliyofanyiwa. Hasa kuna watu ambao Allah atawakasirikia na hata uangalia siku ya Kiyama kwa sababu ya kutoshukuru wenzao. Kuna wengi ambao hawashukuru wenzao, lakini katika kundi ambao Mwenyezi Mungu hatawaangalia, imekuja hadith, ni mwanamke ambaye ameolewa na mume wake na hajawahi hata kumshukuru mume wake. Mwanamume wakimbia juu chini, dhiki, tabu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, hadith akhrajahu an-Nasa'i fi Ishrati an-Nisa wa akhrajahu al-Hakim wa sahahahu al-Albani. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ataja kundi la watu nao ni wanawake. Hadithi ya Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yanzuru Allahu ila imra'atin la tashkuru li zawjiha wa hiya la tastaghni an. Mwenyezi Mungu hatomwangalia siku ya Kiyama mwanamke ambaye asiyemshukuru mume wake, na huyu mwanamke bado yamhitaji huyu mwanamume. Kwa nini ametajwa mwanamke? Na kuna wengi ambao wasioshukuru, lakini kwa nini ametajwa mwanamke asiyemshukuru mume wake? Kwa nini haikutajwa asiyemshukuru ndugu yake, asiyemshukuru mtoto wake? Why mume wake? Kwa sababu mume huyu alipochukua jukumu la huyu mwanamke kama mke wake, amechukua jukumu la kumlisha, la kumvisha, la kumtibu, la kumlinda, na kubwa yote ya kuhakikisha asiingie motoni. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Sasa huyu mwanamume kila asubuhi warauka aende akapambane na dunia na mitihani yake, aje nyumbani na pia nyumbani asipokee vizuri, na kile kinacholetwa huyu mwanamume si ati kwamba hajafanya bidii, amefanya bidii, lakini kile anacholeta haimridhishi huyu mwanamke. Chochote atakachofanya huyu mwanamume mpaka mwisho huenda akamsukuma mume wake kwenda kufanya haramu, kaibe utuletee, amtia pressure, nataka nguo ya Eid, nataka hii, nataka hii, nataka hii. Mwanamume akifanya yote, lakini huyu mwanamke hata kutambua. Huyu mwanamume atakana afanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini huyu mwanamke hata kusema shukrani hana. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema la yanzuru Allahu ila imra'atin la tashkuru li zawjiha, Mwenyezi Mungu hatamwangalia mwanamke au hatamwangalia na macho ya huruma siku ya Kiyama mwanamke ambaye asiyeshukuru bidii za mume wake, asiyemshukuru mume wake na bado yumhitaji. Na katika mambo yanayovunja ndoa leo, katika mambo ambayo yanayovunja ndoa leo ni hii sifa kukosekana katika nyumba. Sababu ni nyingi, Lakini miongoni mwa sababu ya msingi ni mwanamke, mwanamume atajituma kufanya kila kheri kwa uwezo wake, lakini mwanamke haoni amefanya lolote chochote. Ama huyu mwanamke tumwambia mwogope Mola wako. Ama huyu mwanamume tumwambia fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, la nuridu minkum jazaan wala shukura. Problem solved. Wangapi hao? Wasita. Alhamdulillah. Wasaba ni mtu ambaye anaichezea swala, haswali vizuri pindi anaposwali, kama ilivyokuja katika hadith akhrajahu Ahmad fi musnadi wa sahahu al-Albani fi silsilati sahiha. Ni mtu ambaye pindi anaposwali mgongo wake hainyoshi vizuri, na anaposujudu hasujudu akanyosha mgongo wake vizuri. Hadithi hii asema sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Talq ibn Ali al-Hanafi radhiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا ينظر الله عز وجل إلى صلاة عبد لا يقيم فيها صلبه بين ركوعها وسجودها. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomwangalia siku ya Kiyama mtu anayeswali, si asiyeswali, mtu ambaye anayeswali. Mja huyu ana aibu katika swala yake, katika sehemu ya kurukuu na katika sehemu ya kufanya nini? Kusujudu. Ama kurukuu hanyoshi mgongo wake, ama katika sujudu hanyoshi mgongo wake. Sasa hivi amenyosha mgongo, sio? Tayib, kuna watu ambao wamepinda, inama zaidi haijanyoka, au mtu ambaye hapo kuna mtu haijanyoka. Sasa usawa ni vipi? Ukitaka kunyosha mgongo vizuri, siri iko wapi? Viganja vako hivi, viganja vako iwe katika socket ya magoti, socket ya magoti ukinywa, alafu mkono wako uwe straight, mgongo wako utanyoka automatically, kwa sababu vile Allah alivyotuumba maumbile, Allah ametuumba laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Hasa ikiwa hivi viganja vako, your palms, utaweka kwa magoti, si hapa kwa mapaja, sawa, wala si chini, viganja ukaweka kwa magoti. Hilo la kwanza. La pili, mikono ukanyosha, ukanyosha straight, automatically mgongo wako utanyoka. Sasa naomba viganja vako hivi weka kwa magoti, umeshikilia, na mkono unyoshe, automatically atakuwa amenyosha mgongo wake. Hivyo ndo Allah alivyotuumba. Sasa mtu ambaye hanyoshi mgongo wake, swala yachezea, lakini haangalii namna anavyosimama mbele ya Allah. Askari anaposimama mbele ya rais ama anapopita parade, husimama vipi? Amejinyosha kwa adabu na kwa heshima. Katika watu ambao Allah hatawaangalia siku ya Kiyama ni mtu ambaye hanyoshi mgongo wake katika swala, sehemu ya kurukuu na sehemu ya kusujud, sehemu ya kurukuu na sehemu ya kusujud. Kwa hivyo hii ni kundi la watu wa saba. La yanzuru Allahu azza wa jalla ila salati abdin la yuqimu fiha sulbahu baina ruku'iha wa sujudiha. Rukuu tushasema. Ama sujud ni mtu kusujudu, na tuamrishwa tusujudu katika viungo ngapi? Viungo visaba. So every time ukisujud uhakikishe sehemu saba imegusa chini vizuri. Sehemu ya kwanza ni kipaji cha uso, lakini kipaji cha uso kinachokusudiwa pamoja na, kwa hivyo ukisujudu na pua haijagusa ardhi ni shida. Kwa hivyo kipaji cha uso pamoja na pua shike pamoja. So hii ni, this is considered as one. Si hapa peke yake, shike kama weka kogo ama ni komo sijui, weka hivyo, si sawa. Kipaji cha uso pamoja na pua pamoja. Hiyo ni ya kwanza. Tumesema viungo vingapi? Viungo vingapi? Saba. La pili ni viganja viwili. Kwa hivyo 1 2 3. Ngapi hizo? Ha? Zimebakia ngapi? Nne. Magoti 1 2. Zimekuwa ngapi zote? Tano. Kipaji cha uso, kiganja, kulia, kushoto, goti la kwanza, la kulia na kushoto. Ngapi hizo? Tano. Kadhalika unaposujudu vidole lazima pia viguse chini. Vidole lazima viguse chini. Mguu wa kulia na mguu wa kushoto. Ngapi hizo? Mbili, ukiongeza kwa tano zote zinakuwa ni saba. Ndipo unapotakana antasjuda bisab'ati, utakana usujudu katika viungo visaba. Hasa ukiwa ni mwenye kusujudu katika viungo visaba, ndo njia ya kwanza kuweza kunyosha Mgongo wako. Njia ya pili, ukitaka unyoshe mgongo wako vizuri, angalia masafa iliyokuwa baina tumbo yako na mapaja yako. Usilete karibu sana, usilete karibu sana, mgongo utakuwa ni kama bo. Umefanya nini? Umepinda. So unaona kichwa pamoja na vidole pamoja na magoti pamoja na vidole vya mguu. Hasa aweza kunyosha mgongo wake kwa sababu mbili: viungo visaba amesujudu vizuri, na la pili masafa baina tumbo, baina mapaja na tumbo pia kuna nafasi. Lakini asipoweka nafasi baina mapaja na tumbo, karibia tena tena, sasa ajabu. Sasa mnaona hiyo shida. Sababu ya mgongo kutonyoka, japokuwa amesujudu kwa viungo visaba, lakini kwa sababu ya nafasi ni ndogo, inakuwa ni nini? Nafikiri imefahamika eh? Kwa hivyo katika watu ambao Allah hatawaangalia siku ya Kiyama ni mtu ambaye anayeswali, si asiyeswali. Na hii natakani itupe hofu. Ibada, unapomwabudu Mwenyezi Mungu humwabudu vile unavyotaka wewe. Basi mimi swali nishaswali, mimi nifungisha. La, ibada hii you will not do how you want it. Ibada hii utafanya kama anavyotaka nani? Allah. Allah amwambia mtume wake, fastaqim kama umirt, kuwa na istiqama kama nilivyokuamrisha. Usiswali kama unavyotaka wewe, usifunge kama unavyotaka wewe, fanya kama nilivyokuamrisha. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kusisitiza katika mambo haya, akiswali usiswali mnavyotaka. Amekuja mtu ameswali, Rasul akamwambia, akaja akamsalimia mtume. Rasul sallallahu alaihi wasallam, irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukaswali, wewe hujaswali. Akaja akaswali tena mara pili, akaja salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa alaykum salam, irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukaswali, wewe hujaswali. Mara tatu, irji fasalli fa innaka lam tusalli, hiyo ndio utaswali, wewe hujaswali mbele ya Allah, hiyo si swali. Huyu mtu angeswali angetoka nyumisha swali dhuhuri, swali asri, sio? Lakini Rasul akamwambia hii si swala mbele ya Allah, fa innaka, kwa hakika wewe, si shaka, kwa hakika wewe hujaswali. Akamwambia Rasulullah, sijui zaidi hapa, emu nifundishe ni swali vipi. Ndo ikakuja hadithi hii. Ukitaka kujua kuswali, rudia hadithi hii, inaitwa hadith almusiu fi salah, hadithi ya yule ambaye hakuswali vizuri, kwa sababu ya makosa yake kurudishwa mara tatu. We rudi kaswali, hujaswali. We rudi kaswali, hujaswali. We rudi kuswali, hujaswali. Mwisho akasema, Rasulullah, I cannot do this, is the best I can do, mimi zaidi hapa sijui, basi nifundishe wewe. Ndipo Rasul akamwambia, ukiswali basi kabir, some Fatiha na rukuu. Rasul akatoa mwongozo. Kwa hivyo ikiwa zama za Mtume, mtu aliyeishi na Mtume Muhammad SAW sallam, Ar-Rasul amuona anavyosema, wewe hujaswali, rudi, hiyo si swala, nenda kwa swali. Mimi na wewe tuko wapi? Kwa hivyo kama kuna faida tupata hivi ni kwamba ibada hufanyi kwa kumaliza, ibada hufanyi kwa vile kwa njia unaotaka. Ibada ina mwongozo, ina nidhamu. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba, sallu kama raitumuni usalli, swalini kama mnavyoniona mimi ninavyoswali. Kundi la nane, kundi la nane ni watu ambao tulisema wanaokuwa ni wenye kupitisha nguo chini ya jicho la macho, sio? Hasa kuna kundi lingine, kuna watu ambao wanaofagia nguo zao na kuivuta chini. Zamani tukiwa wadogo, alhamdulillah, sasa kidogo elimu imepata kuenea. Zamani tukiwa wadogo, maharusi, msichana anavishwa veli, inavuta chini, inafagia, sio? Inavuta chini. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema Ibn Umar radhiyallahu anhum, kama ilivyokuja katika hadith akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, asema sallallahu alaihi wasallam, la yanzuru Allahu ila man jarra thawbahu khuyalaan, Mwenyezi Mungu hamwangalii mtu yeyote ambaye ameivuta nguo zake kwa kibri na kujifakhiri na kutaka kujileta mbele ya watu aonekane. Sawa niwe ni mwanamme yavuta ile joho, sawa ni mwanamke yavuta ile veli, ajifakhiri khuyalaan. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi utumie neema yake vibaya, na Mwenyezi Mungu atakasirishwa ikiwa watumia neema yake kudharau wengine na kujionyesha kwamba niko juu ya watu.
Mawili. La kwanza, Mwenyezi Mungu hapendi utumie neema yake vibaya, na la pili, hapendi uitumie neema yake kuonesha kwamba watu mimi niko juu yenu kupitia hiyo neema. Hasa ulama wakasema katika watu ambao Mwenyezi Mungu hatowaangalia siku ya Kiyama kuna musbil, yule ambaye nguo yake imepita chini ya jicho la mguu. Katika wale ambao Mwenyezi Mungu hatakuwa ni mwenye kuangalia jicho, nguo zao zitapita jicho la mguu, hao Mwenyezi Mungu hatakuwa ni mwenye kuzungumza nao siku ya Kiyama. Lakini kuna wale ambao Allah hatawaangalia, ni wale ambao nguo zao imepita jicho la guu, bali anakuwa ni mwenye kuivuruta tena, ana sifa ya kibri, aivuta mbele ya watu kujifakhiri nao. Waliyadhu billah, waliyadhu billah. Kundi la tisa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatozungumza nao siku ya Kiyama, ni hatari katika kundi hii, ni mtu ambaye anayekuwa ni mwenye kunywa pombe na akashindwa kuacha hiyo pombe, akaitumia hiyo pombe kila siku mpaka akawa addicted kwa hizo pombe. Na hadithi hii imetaja watu watatu, na sisi tumesema tuna kundi watu wa tisa, 10 ni special, sio? Lakini hadithi hii imetaja watatu, kwa hivyo itakuwa 9, 10 na 11, sawa? Itakuwa 9, 10 na 11. Mudmin al-khamr, ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema thalathatun la yanzuru Allahu azza wa jalla ilayhim yawm al-qiyamah. Al-mudminu al-khamr ni mtu ambaye amekuwa ni mwenye kudumu katika kunywa pombe na kudumu katika kutumia ulevi. Na hapa anasema japokuwa hadithi imetaja pombe, kwa nini pombe imekatazwa? Kwa sababu ya ulevi. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam asema kullu muskirin haram, kile ambacho kinachofanya mtu apate kulewa ni haram. Na kile ambacho Allah alipojalia pombe imekatazwa kwa sababu ya ulevi, ulevi hii element ya ulevi ikipatikana kokote, hukumu ni moja. Tauliza, cocaine ni halal ni haram? Cocaine ni halal ni haram? Iko aya yenye inaangazia cocaine? Hakuna. Iko hadithi yenye kuangazia cocaine? Hakuna. Lakini kwa nini imekuwa haramu? Kwa sababu pombe ilipoharamishwa ilikuwa na sababu. Pombe imeharamishwa kwa sababu ya ulevi, na ulevi huu ukipatikana kokote kole, basi inakuwa ni haramu. Na hapa pana hatari. Wangapi katika watoto wetu wanakufa kwa sababu ya overdose? Amejipiga sindano mpaka akafa, ametumia hashish na mabangi na kutumia kujidunga masindano akafa, ima ni brown sugar, akafa kwa hiyo. Akipatikana mtu amekufa, sindano next to him, watu wanalia. Lakini kile ambacho atakana mtu imlize zaidi ni kwamba watu ambao waliokufa katika hali hii, aliyedumu katika hali hii ya ulevi, Mwenyezi Mungu hatotaka kuangalia siku ya Kiyama. Namwomba Allah tuongozee watoto wetu, namwomba Allah tuongozee watoto wetu, awape hidayah. Na namuomba Allah, na niko katika nyumba yake, namuomba Allah kila ambaye anayeshiriki katika kueneza madawa ya kulevya na shari, kama Mwenyezi Mungu hatamuongoza, namuomba Allah awaangamize, namuomba Allah awaangamize, hata kama wawe ni watu wetu. Kama Mwenyezi Mungu hataongoza, namuomba Allah watoe duniani awaangamize. Kwa nini? Kwa sababu wametufungulia mlango wa shari ambao hatuwezi kufunga. Madawa ya kulevya imeturudisha nyuma kama Waislamu. Amani hakuna. Nenda Garissa, nenda Lamu, nenda Kisauni Mombasa, nenda Likoni, area za Waislamu ambapo hakuna amani. Wenye kusababisha utovu wa amani ni wanaotumia madawa ya kulevya. Na mahali hakuna amani, hakuna kufanya kazi, maradhi yanaenea, watu kuuawa, mapanga, usalama hakuna. Yote haya yamesababishwa na mtu mmoja ambaye yueneza madawa ya kulevya. La'natullahi alayhim, la'natullahi alayhim, laana ya Allah iwe juu yao. Wameturudisha nyuma kama waumini, wameturudisha nyuma kama Waislamu. Laana ya Allah iwe juu yao. Wallahi wametudhuru, wallahi wametuangamiza, wallahi wameturudisha nyuma kama Waislamu katika nchi hii. Allah waondoe katika ardhi hii. Kama hawaongoki, Namwomba Allah na niko katika nyumba awaondoe katika ardhi hii. Na kama una uhusiano na mtu kama huyu, mkate, usishirikiane naye, usikule pesa zake, usikaribiane naye. Mtu yeyote anayehusika na mambo haya na una ushahidi ule kwa wazi, wacha maneno ya watu kusingiziana, una ushahidi ule kwa wazi, don't associate with them. Katika watu ambao Allah hatazungumza nao siku ya Kiyama, mudminul khamr, ni mtu aliyekuwa ni mwenye kudumu katika kutumia madawa ya kulevya, na mtu ambaye aliyekufa mtu ambaye amedumu katika kutumia pombe, na hukumu ya pombe ipo katika kila kitu ambacho kinasababisha ulevi. Kwa hivyo si pombe peke yake, kila kinacholewesha. Hasara gani kubwa kuliko mtoto ambaye atatoka duniani amekufa katika hiyo hali? Kumpoteza yule mtoto si shida kubwa, kullu nafsin dha'iqatul maut. Lakini kile kinachohuzunisha ni kwamba huyo mtoto aliyetoka katika hali hii, ama huyu kijana, ama huyu mwanamume, ama huyu mwanamke waliotoka katika hali hii, atakutana na Allah na Mwenyezi Mungu amemkasirikia, hataki kumsema. La yanzuru Allahu ilayhi yawm alqiyama, Mwenyezi Mungu hataki kuwaona. Waliyadhu billah. Mimi hii ndio yananitia uchungu. Watoto wetu tumerudi nyuma kidunia, lakini hawa watoto kesho akisimama mbele ya Allah, Mwenyezi Mungu hataki kuwaona. Na kila mwenye kutumia ulevi na madawa ya kulevya na pombe, ole wako, mwisho wako usikuwa hivi. Katika watu ambao Mwenyezi Mungu hatawaangalia siku ya Kiyama, mtu wa 10, almar'atu almutarajjila, ni mwanamke ambaye ajifanya kama mwanamme mwanamme. Sisi twaita jike dume, jike dume, mwanamke ambaye anayejifanya kama mwanamme. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema thalathatun la yanzuru Allahu azza wa jalla ilayhim yawm al-qiyama, fadhakara minhum almar'atu almutarajjila, mwanamke jike dume. Ni mwanamke kimaumbile, namna Allah alivyomuumba, lakini vile alivyokaa, anavyozungumza, anavyotembea, anavyojipeleka, wasema huyu mwanamume mwanamke huyu. Huyu Allah subhanahu wa ta'ala hatawaangalia. Kwa nini? Kwa sababu ni kiumbe ambaye anajipeleka kinyume na vile Allah alivyomuumba, kinyume na vile Allah alivyomuumba. Nafikiri mwafahamu eh? Naam. Mtu wa 11 ambao ni wa mwisho, watu ambao Allah hatakawasemesha siku ya Kiyama, hadith ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadith akhrajahu an-Nasa'i fi sunani, na pile hadithi iliyotaja iko katika Sunan an-Nasa'i, ni al-aqul liwalidayhi, mtu ambaye ndiye alikuwa ni asi kwa mzazi wake. Na huu ndo mtu wa 11 na mwisho tutakaotaja. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika hadith fi Sunan an-Nasa'i, hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam thalathatun la yanzuru Allahu azza wa jalla ilayhim yawm al-qiyamah, watu watatu Mwenyezi Mungu hatawaangalia siku ya Kiyama, hataki kuwaona, au bimaana hataki waangalia, hatawaangalia kwa macho ya huruma. Mmoja katika hao watatu aliyotaja al-aqul liwalidayhi, ar-Rasul asema sallallahu alayhi wasallam, ambaye alikuwa mwovu kwa wazazi wake wawili. Lahidh hapa Mwenyezi Mungu amejalia kwamba unapowakosea wazazi wako wawili huwafanyii wema. Hakutaja mzazi mmoja. Ntabi liwalidei, wazazi wawili, ima umemkosea mama ama umemkosea baba. Haijalishi umemfanyia mama mazuri, umemkosea baba, umo ndani. Haijalishi we ni mzuri kwa babako, umemkosea mama, uwe ndani. Sasa ili usiingie katika hii kundi, lazima usalimike wote wawili, usiwakosee. Kwa nini tuwasema tutanabahisha kwa nukta hii? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wameleleka na mzazi mmoja, ima mamako ndo amekulea peke yake ama babako ndo amekulea peke yake. Hasa mmoja asema mimi nimelelewa na mama, kwani babangu amenisaidia vipi? Yeye ameenda ameoa, ameanza maisha mengine, mamangu ndo ameteseka na mimi. La, kuna watu katika hii dunia lazima uwafanyie wema, sawaan wamekufanyia wema ama hawakukufanyia wema, sawaan wamekukosea ama wamekukirimu. Mujarrad mtu amekuzaa, Allah ndo amekuamrisha, Allah ndo amekuamrisha. Na hapa pia ni watanabahishe kina mama, usiseme huu mtoto ana dua zangu, hapati tabu, ana radhi zangu.
Na huku mtoto yamkosea babake, ni maasi, ni asi kwa babake, naye wasema hapati tabu. Kweli atapata rahma kwako, lakini adhabu itamngojea upande wa babake, kwa sababu Mtume asema walidain wawili wazazi. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema yeyote katika watu ambao Mwenyezi Mungu hatakuwa ni mwenye kutaka kuwaona siku ya Kiyama, hatawaangalia, ni mtu ambaye ni muovu kwa mzazi wake. Kwa nini mtu awe muovu kwa mzazi wake? Ima udhaifu wa imani, ima mzazi amemkosea, ima mzazi akukosee namna gani, au mzazi amkosee Allah namna gani. Wacha akukosee wewe, Allah yukupa mwongozo. Huyu mzazi wako amenikosea mimi, Mwenyezi Mungu asema tena amenikosea, si ati kwamba ni mlevi, ni mwivi, ni muuaji, wachana, amenikufuru mimi. Allah akwambia usiangalie vile alivyonikosea wewe, mfanyie mema mzazi wako. Allah is letting go what's his. Allah aliyemuumba asema usiangalie kwamba amenikosea mimi, usiangalie kama amenikufuru, wewe bado mfanyie wema, kwa sababu saa zingine waweza kumkasirikia babako au mamako kwa sababu ya namna alivyomkosea, alivyokukosea wewe, ama umkasirikie babako kwa sababu amemkosea mamako. Mwenyezi Mungu asema wachana na hayo, hata kama amenikosea mimi, amenikufuru, usiangalie hiyo, fanyie wema. Kuna zaidi hapa? Nauliza, kuna zaidi hapa? Wallahi hakuna. Wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wasahibhuma fi dunya ma'rufa. Mzazi wako yanipiga vita mimi, yakwambia mkufuru Mwenyezi Mungu, Allah asema usiangalie hayo. Hapa duniani wewe kuwa mwema kwa mzazi, awe mwema awe mwovu, awe mu'min awe kafir, amekosea wazazi, amemkosea baba, amemkosea mama, baba amemkosea Allah, baba amekosea ndugu zako, baba anamfeva mke mdogo, yote haya usiangalie. Allah akwambia niangalie mimi ninavyokuamrisha. Wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Kwa hivyo hao watu 11 ndio watu ambao hatawaangalia siku ya Kiyama. Nilikuwa nimekosea, nimesema watu 10, sio? Kwa hakika ni kundi ya watu 12. 11 imetajwa Mwenyezi Mungu hatawaangalia, na kundi ya 12 ni watu ambao Mwenyezi Mungu hatawasemesha wala hatawaangalia siku ya Kiyama. Yote ni moja. Kuna wale ambao Mwenyezi Mungu hatawasemesha siku ya Kiyama wala hatotaka kuangalia, na tulitaja katika darsa iliyopita. Mfano ni mtu ambaye yashtaru biahdillahi thamanan qalila, ni yule mtu ambaye anainunua dini ya Allah kwa kupewa kitu kidogo, yauza dini ya Mwenyezi Mungu. Mtu mwingine ambaye Mwenyezi Mungu hatamzungumzisha na hatamsemesha siku ya Kiyama ni mtu ambaye anauza bidhaa kwa viapo vya uongo. Mwingine ambaye Allah hatamsemesha siku ya Kiyama ni mtu ambaye anainyima watu maji. Makumbuka tulitaja. Kwa hivyo huyu kando na kwamba Mwenyezi Mungu hatamsemesha, Mwenyezi Mungu pia hatamwangalia. Mwingine ni musbil, mtu ambaye nguo yake imeshuka chini ya jicho la guu. Huyu kule tulisema Mwenyezi Mungu hatamsemesha, na hapa pia Mwenyezi Mungu hatamwangalia. Mwingine ambaye Mwenyezi Mungu hatamwangalia wala hatamsemesha, kiongozi ambaye ni muongo, almalikul kadhab. Mwingine ambaye Allah hatamwangalia wala hatamsemesha ni yule asheikhu zani, mtu mzima ambaye aliyezini. Mwingine ambaye Allah hatamwangalia wala hatamsemesha, alail mustakbir, ni mtu ambaye maskini lakini ana kiburi, ana kiburi. Mwingine ambaye Allah hatomwangalia wala hatomsemesha ni mtu ambaye anayeunga mkono kiongozi kwa ajili ya maslaha ya dunia, sio kwa ajili. Sasa kule tumesema Mwenyezi Mungu hatamuongoza, hatamsemesha, lakini hapa pia Mwenyezi Mungu hatomwangalia, hatomsemesha. Ad-dayuth ni mtu ambaye hana ghera, watu wanachezea watoto wake, wasichana wake, nini, it's okay, maisha ya kizunguzungu. Huyu Mwenyezi Mungu tule tumesema hatamsemesha, na hapa pia Mwenyezi Mungu hatamwangalia. Hao wote tuliwataja katika darsa iliyotangulia. Mwingine ambao wa mwisho ambao Mwenyezi Mungu hatomwangalia, na hapo awali tulisema Mwenyezi Mungu hatamsemesha, ni Almannan, ni mtu ambaye yupenda kukukumbusha yale aliyokufanyia. Akikufanyia kheri, we utajuta, nasema heri ningekufa maskini kama mimi ungekuwa wapi? Mimi ndo hivi, mimi ndo vile. Kwa hivyo Almannan kule tumesema Mwenyezi Mungu hatamsemesha, na hapa pia Mwenyezi Mungu hatamwangalia. Lakini idadi hii ya watu 11 Hao ni wale ambao Allah hatawaangalia siku ya Kiyama. Kwa hivyo maudhui yetu leo ni watu 11 ambao Allah hatawaangalia siku ya Kiyama, na kuna wale ambao Allah hatawaangalia na hatawasemesha kwa pamoja, tuliotaja darsa iliyopita.